Karibu.
Asante sana. Usiwe na haraka mke wangu.
Jamani, nataka kujua nimepata nini kwa ajili ya siku yangu ya kuzaliwa. Hakika mimi ni mwenye bahati sana.
Sawa, hivi ni kwa kwako.
Jamani, naomba basi nifungue. Unajua nitakufa kwa pressure.
Wewe tu.
Kweli.
Ya, unaweza ukafungua.
Sawa. Vikaratasi, kodi.
Ndiyo kodi. Ni nani ambaye analipa kodi humu ndani? Ni mimi. Sasa huoni kuwa hiyo ni zawadi kubwa sana?
Oh. Chakula,
Ndiyo chakula. Mara zote nimekuwa nikinunua chakula ili ule ushibe. Hauoni kama haitoshi? Ada. Ndiyo ada. Tena kuna shule za private. Hivi umeshawahi kunichangia hata shilingi 100?
heri ya siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo umeamua uniletee vikaratasi kwenye siku yangu ya kuzaliwa, si ndio?
Hivyo sio vikaratasi. Huo ni ukumbusho wa kila kitu ambacho nakufanyia hapa ndani. Na wewe haujali wala huoni. Na hauna shukrani pia.
Sioni. Mume wangu, ni shukrani ya aina gani ambayo unaitaka wewe?
Sijui. Ni mimi na sio wewe. Mimi ndiye ninastahili zawadi. Kwa sababu wewe nakupa kila kitu. Everything.
Sawa. Ninawafuata watoto shule.
Wewe mwanamke una akili kweli? Yaani unanipiga mimi na hii mifuko? Huyu amefunzwa wapi? Shenzi kabisa. Na iko siku yake mwanamke anaonyesha. Oh, baba.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Sasa mbona hujaniambia kama unakuja huko mzee wangu? Si ningekupa lift?
Wewe ungeniharibia surprise yangu.
Surprise?
Ndio.
Ipi tena hiyo mzee?
Nini hiki tena?
Hizo ni zawadi ambazo nilimletea mkweo. Niliweka kwenye hii mifuko.
Sasa ni kitu gani?
Hiyo ni kwa ajili ya kumkumbusha yote ambayo anamfanyia. Kulipa kodi, bili za umeme, chakula, kila kitu nachomfanyia. Ili akumbuke na ajue kuwa mimi namfanyia vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye maisha yake.
Yaani mwanangu umekosea sana.
Kwa nini baba?
Sasa wewe kweli ni vitu vya kumwandikia mke wako unaviweka hivi kwa ajili ya kumkumbusha? Sawa, unalipa kodi. Lakini kumbuka kwamba yeye ndiye mwanamke katika nyumba hii. Anawajibika katika kila kitu.
Anafanya usafi, anasafisha nyumba, unaona, anaangalia nyumba yake vizuri. Bila yeye nyumba hii ni nyumba tu kama nyumba nyingine. Unamwandikia kweli chakula, unanunua chakula, yeye si ndo anayepika. Afya yako jinsi ulivyo hapo wewe, unapendeza namna hiyo, ni juhudi zake yeye. Unakula vizuri, yeye ndo anayepika, anapikia watoto, mnakula vizuri. Na ni kweli kwamba wewe unalipa ada ya shule ya watoto, lakini kumbuka kwamba yeye ndio mwangalizi mkuu wa hao watoto. Kuanzia kuanza kuangalia watoto, anawaamsha asubuhi, anawaandaa, anawapeleka shuleni, anawarudisha, bado anawasimamia kuangalia kwamba wanaposoma na nini, bado kwenye masuala ya usafi, yeye ndo anawajibika sana katika suala la usafi, kwamba watoto waende shuleni wako smart, wanafua nguo zao, wanaoga vizuri, wako vizuri. Yaani sijategemea kabisa kwa elimu yako unaweza kufanya vitu kama hivi. Hebu nikuulize swali. Ni lini umefua hapa nyumbani? Na lini umedeki, umeosha vyombo, umepika, umewapeleka watoto shule na kuwarudisha, hata kukaa tu na kuwasimamia, kuwauliza kwamba mmesoma nini leo na nini? Kuna vitu gani ambavyo umevifanya wewe siku yote? Na kwa mtu kama wewe mwanangu, ambaye mama yako aliacha majukumu yake yote akaamua kukulea wewe pamoja na wadogo zako mpaka mkakua, mmesoma, mmemaliza, unaweza kusahau kweli majukumu ambayo anafanya mke wako? Anakutunza wewe, anakufanya upendeze, watoto wapendeze, nyumba ipendeze. Wewe unachokiona ni pesa yako, tunaona ndio ya thamani sana, si ndio?
Baba, naomba unisamehe sana. Sikuwa kabisa na mtazamo huo.
Sasa huyu mwanamke kama ataondoka ni kwa sababu yako wewe, lakini sio sababu yangu mimi. Kwangu mimi ni mkwe bora sana katika wanawake wote ambao umeshawahi kukutana nao, huyu ndiye mwanamke bora. Okay, mimi nimemletea zawadi yake hii. Hizi takataka zako hizi.
Mimi ni mwanaume mjinga sana. Ah!
Hivyo ni nini? Risala na barua, kila kitu unachokifanya humu ndani. Najua. Sawa. Ninajua. Na umeona? Nimeshaanza kutafuta kazi ili nikusaidie na kukupunguzia majukumu humu ndani.
Hapana mke wangu, usifanye hivyo. Najua nimekukosea sana mke wangu. Naomba unisamehe.
Wala hujakosea chochote.
Yote ambayo umekuwa ukinifanyia ni mara mia zaidi ambavyo mimi nimekuwa nikifanya. Umekuwa ukinipikia, ukinifulia, ukifanya vitu vingi sana humu ndani kwa Naomba kama hutojali, sahau yote ambayo yamepita. Naomba ufungue zawadi zako kwa mara nyingine. Mke wangu, naomba ufungue zawadi zako tafadhali. Please.
Wow. Jamani. Asante mume wangu.
Sijali. Umenipenda?
Yeah, hauoni kama ni nzuri? Niambie kitu.
Nakupenda sana mke wangu.
Nataka uniambie kuhusu gharama.
Naomba nikutoe dina leo.
Sawa. Asante. Watoto wa jana.